Baba or one hour. Mr. Speaker, kwa mambo ya story ya jana ya Raila Amolo Odinga, usichukulie serious sana. Raila sio mjinga. Oh, Raila anaenda AU na kila mtu anajua. Na saa hii Mr. Speaker, kwa saa hii tunataka pesa. So Sakaja, asante sana kusaidia baba yetu Raila Amolo Odinga juu tunaenda AU. Hiyo ni kitu mzuri unafanya. Lakini upande wa governor is okay. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga akisema kitu ni mzuri. Je, mimi Omosh one hour ni nani nikatae? Hata niambie Omosh Jakababa one hour, kesho asubuhi toa familia waende maandamano. Asubuhi na mapema nitawatoa tu, sitauliza. So mimi najua, unajua kuna vitu zingine hata mtu anaweza kuja nayo usindwe hii maneno imetoka wapi. Sakaja sio mtu wa ODM. Sakaja ni mtu wa UDA, sio ODM, UDA. ODM 2022 yenye ilipita tulikuwa na Azimio. Azimio Jubilee ikatoa gavana ya Nairobi. Tukashindwa. Tukashindwa na UDA. Azimio ikashindwa na UDA. Tim Wanyonyi akasimama akaambiwa ngoja kidogo kidogo, akasikia, akaenda independent, karudi Westland. Wacha tuseme ukweli, akasikia. Mimi ningeulizwa Omosh Jakababa 1 hour kati ya Sakaja na Tim Wanyonyi, unaweza sema nani apigiwe kura 2027? Mimi kama Omosh naweza sema ni Tim Wanyonyi. Number one. Kwa nini naweza sema hivyo? Number one, Tim Wanyonyi ndio MP mwenye amefanya kazi mzuri kushinda MP yote Kenya mzima. Hiyo ni ya gazeti, mimi naona nasoma kitu yenye nimeona. Ya gazeti si ni uongo. Na mimi nasema kitu nimefanya nini, nimeona. Westland ni kama Karen. Penye nataka kwenda kusimama huko. Inafaa sisi kama watu wa ODM tumpigie asante. Number 2, amefanyia party kazi, party ya ODM, party ya ODM. Sio sisi, party ya ODM. 3, I think kila mtu anajua venye team ako. Tungempigia hata hao si tunamdharau, waone pia tunafanya nini, tunaheshimu. Lakini Sakaja, saidia Raila Amolo Odinga tuende EU. Saidia baba kwa njia yoyote. Lakini mimi najua Raila sio mjinga. Na kuna vitu zingine hata mtu anaweza kuja nayo ujiulize inaingia na aje? Kwani wewe ni mjinga? Unawacha party yako yenye ulichaguliwa nayo, yenye hukuwa unataka, unakuja kusimama nayo. Kwani wewe hapa kwa party hakuna watu? Hapa kwa party hakuna watu. Ndio tuletewe tu. Governor Nairobi 047 ndio number last. Na bado unakuja hapa kusifu governor. Haja kufanya kazi, haja kupea kazi, kumpafu wewe. Unakuja kusifu governor mbele ya watu. Na anajua watu wa Jacaranda. Kwa nini hajaisema baadaye Jacaranda kuna watu?
Watu wawili peke yake, aingize hata afagie hata choo. Useme amechukua watu wetu. Hakuna. Unakuja kusema ati Sakaja, Sakaja, kumbafu wewe. Hana mtu ana kazi. Mtu ana kazi. Nani nitapiga mtu nani huyo?
Ah, wewe.
Ni nani anauliza nani ni nani? Ni nani? Sasa Mr. Speaker, Mkisii.
Ah, acho. Ah, wewe.
Sawa, member. Thanks, member.
Asante sana Bwana Spika, mimi nataka tuache kudanganywa hapa. Ukiangalia Nairobi sana sana, ukienda kila mahali Sakaja kuna watu wamepea kazi wa Green County. Mimi nataka huyu ndugu yangu atuambie ni nini mnataka kwa Sakaja, ama huyu mwenye mnataka mlete hapa nini amewapea?
But wewe umesikiza Omosh vile amesema.
Amesema hivi.
Ameuliza hapa Jacaranda.
Yeah. Hapa Jacaranda, sikiza.
Yes. Unajua?
Gavana hawezi kuja hapa kutafuta kupea kazi. Mnajua mahali ofisi kwenda huko mtafute kazi.
Haya. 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 Mimi naongea kama mwana Jacaranda. Naongea kama mwana Jacaranda, tena mwana bunge la wananchi ya Jacaranda namba 16. Najua mpaka namba yangu. Namba yangu ya bunge hapa najua. Muulize huyo member we namba. Na member. Mr. Speaker, nimeuliza Jacaranda, bunge la wananchi, nani ameandikwa kazi? Hakuna. Hakuna. Angesema by the way, mnanisaidia, wache nikuje hapo munipe watu watatu. Tungesema ni sawa, jamaa uko sawa. Nani wetu na Jacaranda, nani amechanganya ameandika kazi? Andike watu wetu. Una support bunge za akusaidii. Hapa kwa bunge la wananchi Jacaranda, hapa tu kuna bunge FC. Kuna bunge FC. Ukiangalia nguo zao mwenye ameleta ni timu Wanyonyi. Sakaja ametupea nini kama si 100,000 ya matanga? Ama tungoje tena mwingine akufe ndio alete pesa? Mtu ana kazi, anangoja mtu akufe alete. Andike watu wetu kazi. Hapo watu wamesoma. Na hii ni onyo kwa mheshimiwa yoyote mwenye atakuja hapa Jacaranda. Kabla ukuje hapa tuambie unakuja Jacaranda, ukitoka hapa unachukua watu wangapi yenye utaandika kazi? Sisi sio wajinga wenye tunakujanga hapa. Masaa ya sida, hello, na kutumia 2000 ni kumbafu nyinyi. Masaa anakutumia 2000 akupei kazi. Ndio kesho rudi tena umuombe, kumbafu nyinyi. Pia watu wetu kazi, Mr. Speaker. Seconds 30 naomba. Mr. Speaker, wacha Raila aende yu. Naomba tu.
Tunaomba hata mimi.
Naomba.
Tunataka kudili na waizi.
Na tutaanza na kwetu kwa nyumba yetu.
Kabisa.
Kwa ODM, sisi wote tunaingia kwa nyumba.
Tujipange.
Na tuseme, tuambie mtu wa nobo ya UDA afunge na nje. Tukae ndani.
Kabisa.
Mungu anatoka hiyo nyumba akiwa hai. Achukue pasi.
Hapo hapo Mos.
Watu si wajinga. Watu si wajinga. ODM ni yetu, tunaipenda.
Kabisa.
Na ni chama yetu. Na tunaongea tu na tusaidiwi. Hata kama mtu hajasoma, hata mwenye miguu ukimwambia wewe toa hiyo gari weka pale, hiyo ni masomo, kumbavu nyinyi. So wacha kila mtu, hii bado narudia. Leo imebaki siku 4 na tunaomba kwenye mwenyekiti Mr. Speaker on Wednesday ama Thursday.
Kesho ndio Thursday.
On Thursday hata sisi watu wa Jacaranda tuko na maombi.
Tu hakuna, siku hiyo hakuna siasa. Tutakuwa na ombi, kila mtu akuje na Bible, na kwa Bible watu wa SDA watafanyiwa checking mzuri. So tuko na maombi hata sisi Jacaranda ya Raila Amolo Odinga, sisi kama wanabunge la wananchi ya Jacaranda, Raila akiwin, mtajua sisi ni wakina nani na mutalipa maombi yetu. Raila, maombi yetu raundi bunge la wananchi itafanya kazi na mutalipa sana sana.